Kweli nimeisikiliza album, nimeisikiliza Bongo Flava. So ukisikiliza album ya Marioo, at least unaweza ukasikiliza wimbo na ukaelewa kitu, tofauti na wasanii wengi ambao wa Bongo Flava wamezoea kuimba vionjo. Yaani msanii anaimba kionjo, huelewi wimbo unamaanisha nini, hujui ujumbe ni nini, yani huelewi chochote, hata story ya wimbo. Ukija kwenye upande wa quality ya muziki, kuna vitu unasikiliza, even vyombo, instrument kwenye wimbo unasikiliza kabisa, hapa gitaa limepigwa, hapa imepigwa kitu fulani, hapa kapiga si kitu fulani, unaelewa? Unasikiliza vyombo kidogo, at least kuna kitu unakiona, unasema huyu msanii alikuwa serious wakati anaandaa album. Unapokuwa unaandaa album, tunatarajia kuona something new. Kwa mfano, kwenye album kuna baadhi ya nyimbo ukisikiliza unaona kuna sound tofauti, mfano wimbo wa Why. Pia kwenye ngoma ya Haya na Baraka kuna kitu kipya, yaani unaisikiliza Afrobeat kwa mbali, ni kama unawasikiliza wasanii fulani ambao wana ndoto kubwa, wanataka kupeleka muziki mbali sana. Ukisikiliza Haya akiwa na Baraka moja mbili, ukienda kuisikiliza ile ngoma yuko na Kensol inaitwa Happiness. Ukisikiliza Happiness you see Marioo, kuna kitu Marioo alikuwa anakitaka kwenye hii album. Target hapa ni soko la kimataifa. Hata unasikiliza kuna namna anaimba Kiingereza, hata akiwa na King Promise kuna namna Marioo kaimba Kiingereza. Theme ni nini? Hiyo ndio biashara, yani hiyo ndio namna ya kuuza muziki wako. The way utakavyoimba, watu wengi wataelewa lyrics zako, huyu anaimba nini? Target ya Marioo kwenye hizo nyimbo tatu ni international market kabisa. Hii nafasi ni ya Marioo, aidha ufanye revolution kwenye huu muziki wa Tanzania, aidha tumuone Marioo ni yule yule, habadiliki. Hii album iende kimataifa. Itaendaje kimataifa? Lazima uinvest kwenye quality ya muziki, which is amewini kwenye upande wa quality. Mimi nampa asilimia 70 kwenye upande wa quality overall, asilimia 70 ya upande wa uwekezaji kwenye upande wa quality. Nimesikiliza kuna baadhi ya saundi nzuri, nampa asilimia 70. Hii album yako usichukulie kama album, chukulia kama project. Kuchukulia kama project, unatakiwa kufanya nini? Unaitengenezea mpaka tour, unatengeneza mpaka tour ya The Godson, tour ya ndani ya Tanzania shows na nje ya mipaka ya Tanzania. Kama inawezekana, unaenda kufanya shows kwenye mataifa ambayo umeshirikisha wasanii. Kwa mfano, Nigeria kuna Patoranking, unatafuta show Nigeria. Mbili, Ghana kuna King Promise, unatafuta show Ghana. Tatu, Uganda, Joshua Baraka, show ziwe nyingi sana Uganda, Burundi, Rwanda. Rwanda kuna Element Eleéeh Rwanda huko Burundi, na nimeona jamaa anafanya show sana, mpango moja la show alifanya Uganda na amepata watu wengi sana. Kenya kuna Bien, kuna Kenso. Tanzania unazunguka kila mkoa. Hapo tutasema album ya Marioo ameichukulia as project endelevu. Kwangu mimi, for the first time nimeshuhudia professionalism imetumika kwenye upande wa uzinduzi wa album au utengenezaji wa album. For the first time album zimetoka nyingi sana Tanzania, yani wale wanaachiaga tu album, yani wanatambulisha tu track list basi. Introduction namna Marioo alivyoitoa humu kwenye hiyo album yake, no matter what katoa wapi, maana yake ni kwamba katumia katafuta watu ambao wana utaalamu wa kuandika article nzuri, storytelling, kusimulia vitu, kuna rate vitu, unaelewa, kuandika features za watu, kuandika profile za wasanii. Wamekuja kuandika article ambayo inasimulia album ya Marioo inamaanisha nini, target ya Marioo ni nini, kwa nini kawashirikisha hawa wasanii, wanaleta nini kwenye album yake, yote yamesimuliwa pale. Nimeangalia namna alivyokuwa serious wakati ana introduce album yake, anatoa intro ya album, ameandika A Guide to the Godson. Yani hapo ndio kuonyesha msanii yuko serious namna gani. Katoa introduction, Mario's much anticipated album The Godson is not just another release, it is monumental project that showcase his growth, artistry and the incredible collaborations he has forged across Africa. This guide nini na nini, unaelewa vizuri. Inakuja ya pili, tune, tone and inspiration behind The Godson.
Kuna tone na inspiration, yani wanatoa maelezo vitu vingi ambavyo vimefanyika kwenye album. MARIOO has crafted The Godson with a tone that is both celebratory and reflective. Burudani na namna anavyosimulia maisha yake. Anakuja nyingine anakuambia creativity investment in the album, yani wanajaribu kukufungulia mazingira ya walivyokuwa wanaandaa hii album. MARIOO has gone above the beyond to ensure that The Godson is a top tier project, from hiring world class and talented producers to incorporating live instrumentation and cutting edge production techniques. Every track has been meticulously crafted to deliver an immersive experience. The visual, anaendelea pale chini, the visual accompanying the album, including music video and promotion content, are equally groundbreaking. Anaendelea chini, anajaribu kueleza. Inakuja nyingine, anakuambia featured artist and their contributions. Anaeleza The Godson features an impressive lineup of artists, music, heavyweighting and emerging stars, all adding their unique touch to the project. You understand? Anaanza wa kwanza anaitwa King Promise, anamwelezea King Promise bringing his silky vocal and Afrofusion, mastering the Ghanaian star adds layer of brilliance of the album. You understand? Anakuja mwingine anaitwa Patoranking, anamwelezea Nigerian superstar infuses his signature reggae and dancehall energy, making for vibrant high energy tracks. You understand? Anamwelezea mwingine Bien kutoka Kenya, anasema Bien's soulful storytelling and lyrical powers blending beautiful with MARIOO style. Anakuja mwingine anamwelezea nani? Anamwelezea Kensol pamoja na Ele Element. Kensol kutoka Uganda, Ele anaelezea pale, wanakuja ALIKIBA, Harmonize, Aslay, anajaribu kuelezea Tanzanian legend contribute the Bongo Flava experience, highlighting the gene of global appeal. You understand? Anamwelezea Baraka Joshua, Joshua Baraka, anamwelezea Stans, unanielewa? Anamwelezea executive producer mtoto wake, anajaribu kuelezea ma producers Kameshin. Bro, for the first time nimeona watu wako serious na project yao.